Shalom, shalom. Mko na amani? Pia mi niko na amani. Ndio maana nimekuja hapa ili tusemezane. Ningetaka tuangalie kitabu na tujiulize, kutahiri ni sheria kulingana na Mwenyezi Mungu ama kutotahiri inaweza kufanya usirithi ufalme wa mbinguni ama ufalme wa milele? Juu mbinguni tunasemanga watu waendi, watu ni kurithi, watarithi hii dunia, na ni watakatifu ndio watarithi hii dunia. So ningetaka tuangalie maandiko kama venye saa hii watu wamejichanganya kwa makanisa. Watu wajatairi wanahubiri kwa makanisa, vijana wanaenda kwa makanisa na wajatairi, na mnasema ati yote yaliisha kwa msalaba. Nasikia watu wakiimba sasa ati ameniweka huru. Yesu hakutuweka huru ya kutotii sheria, kwa sababu Yesu hakuja kuvunja sheria. Sasa sijui nani huyo amemweka huru ya kuvunja sheria, ati unaweza fanya kenye unataka. Kwanza tujue kutahiri inaweza kufanya usirithi, si ati inaweza kufanya. Kama hujatahiri huwezi rithi ufalme wa milele. Si mimi nasema, ni maandiko wacha yaseme. Kwa sababu as long as unataka kujiitanisha wewe ni wa Abrahamu kiimani, lazima utairi ili uingie kwa generation ya Abraham. Acha tusiongee sana, tusikie Abraham. Hii mambo ya kutahiri ni yeye tu aliambiwa na Wanaisraeli ama ni kina nani waliambiwa? Na aliambiwa ili ifike kwa muda fulani isifanyike, ama aliambiwa ili ikuwe inafanyika generation to generation, yani ni permanent ama ilikuwa temporary? Kwa sababu kuna mjinga mnakuja kusema kutahiri si shida. Tunasoma kitabu ya Mwanzo 17 kuanzia mstari wa 9 tuone venye Mwenyezi Mungu alikuwa anasema. Nitasoma na Kiingereza, Kiswahili sina. Then God said to Abraham, you are responsible. Your responsibility is to obey the terms of the covenant. You and all your descendants have this continual responsibility. This is the covenant that you and your descendants must keep. Each male among you must be circumcised. You must cut off the flesh of your foreskin as a sign of covenant between me and you. From generation to generation, every male child must be circumcised on the 8th day after his birth. This applies not only to members of your family, but also to the servants born in your household, and the foreign born servant whom you have purchased. All must be circumcised. Your bodies bear the mark of my everlasting covenant. Kwanza tuangalie hapo sana. Your body will bear the mark of my everlasting covenant. Any male who fails to be circumcised will be cut off from the covenant family for breaking the covenant. Huyo ni Mwenyezi Mungu anasema. Na anasema si option, ni kila mwanaume na atairi akiwa na siku 8. Okay. Saa mimi nilijipata natairi kulingana na our culture, lakini hiyo si nitasema aje, Mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Kama my culture walikuwa wanafuatilia mafunzo ya Mwenyezi Mungu ama my community where I come from, ningetairi nikiwa wa siku 8. Na hiyo ndio kutairi kulingana na Mwenyezi Mungu. Hiyo ingine ni penye sasa watu walijiwekea culture, wakaacha maneno ya Mwenyezi Mungu na wakaanza kufuata yao. So kutairi is not an option. Tujue hapa Abraham wakati alikuwa na tairi alikuwa mzee sana. So kama kutairi haikuwa na haja uendanishe na Mwenyezi Mungu, hiyo kutairi hata Mungu angeshinda akiambia Abraham atairi. Sikiza tuone andiko lingine. Mungu anakataa kubariki Ishmael kwa sababu Ishmael kuzaliwa kwake alizaliwa na Abraham na Hagai, bado hakuwa amemake an everlasting covenant. Kulingana na mapenzi ya Ibrahim, turuke tusome 17. Abraham aliomba. Then Abraham bowed down to the ground. But he laughed to himself in disbelief. How could I become a father at the age of 100 years? He thought, how can Sarah have a baby when she is 90 years old? Ni maswali anajiuliza. So Abraham said to God, may Ishmael live under your special blessing. Sikiza majibu ya Mungu. But God replied, no, Sarah your wife will give birth to a son for you. You will name him Isaac, and I will confirm my covenant with him and his descendants as an everlasting covenant. Kitu everlasting ni kitu haishi. So ni kitu continue, ni kitu inaendelea. Sasa we uko hapa ukisema ati kutairi haitajiki as long as unaamini Yesu. Nani alikwambia Yesu alikuja kusema watu wasitairi? Si alikuja kwa watu wenye walikuwa wametairi. Sasa angekuja kuwafunza mambo ya kutairi ya nini? Na hao watu juu alikuja kwa kondoo waliopotea wa wana wa Israeli. Na hao watu walikuwa wanajua kutairi ni sheria, na walikuwa wanafuata kutairi kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu. So kama wewe unataka kujitanisha na Abrahamic, lazima utairi, na ukitairi ufuate sheria zake Mwenyezi Mungu. Si ati kusema ati nimewekwa huru, ameniweka huru we, ati sasa niko. Unajua kuna ujinga nyingi zinafanyika, kuna nyimbo mingi zinaimbwa, yani watu wanaimba lakini hawataki kufikiria meaning ya hizo nyimbo. Zingine ni hata si zingine ni za kukejeli Mwenyezi Mungu, zingine ni za kufanya Mwenyezi Mungu hakuwa anajua chenye alikuwa anafanya wakati alikuwa anateremsha sheria. Zingine ni za kuonesha Yesu ama kuwekelea Yesu mambo ambayo yeye hajui, kwa sababu Yesu hakuvunja sheria. Na kama kutairi sio shida, Yesu angezaliwa kwa Wanaisraeli, angezaliwa kwa watu Gentiles ambao hawakuwa na tairi. Sasa ufalme wa milele, ujipange mapema. Kama hujatairi, tairi. Juu Mwenyezi Mungu ni kunyamazia tu, amenyamazia tu, watu wanajifanya ajui kenye kinaendelea, akiwa amejizuia kufanya mambo mabaya, kwa sababu anataka watu wapewe ujumbe, hata kama inauma, watu wapewe ujumbe, warekebike na warekebishe makosa yao, ili wajue ni Mwenyezi Mungu husaidia. Ebu tuone, unajua sometimes hatuwezi soma andiko moja tu support nayo. Tuone andiko lingine. Musa alikuwa anataka kuuawa na Mwenyezi Mungu kwa sababu si yeye, yeye alikuwa ashatairi.
Lakini alikuwa amekataa kutairisha kakijana kake, na alikuwa anataka waendanishe pamoja na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu waendanishe na mtu hajatairi. Hata kama umekuwa ukifanya sarakasi na hujatairi, jua wewe hizo sarakasi si za Mwenyezi Mungu. Hata kama umekuwa muombezi na hujatairi, jua hiyo maombi ni ya kishetani. Juu kila kitu ambacho unafanya na ufuati sheria zake Mwenyezi Mungu, Mungu hayuko pamoja na wewe. Wewe unajitawala na ushetani wako. Sababu hao watu ndio utakuta wako na kanisa, wanaendanga mafunzo ya kanisa Sunday. Hiyo ni injili ya watu wajatairi. Na tutaiona na huyo mjinga anaitwa Paul. Kama we umetairi na unafunza maandiko ya Paul, we kwako hakuna mbinguni. Ni Paul anasema, tutakuja kuiangalia. Juu huyo ndo alienda kinyume, maandiko yake yote inaenda kinyume na penye Mwenyezi Mungu anataka. Venye Mwenyezi Mungu anasema, yeye ana twist ka ukweli kidogo, anakuongezea uongo. Na yeye saa hii ndo amesikizwa. Mmekataa kusikia hadi Yesu mwana wa Mungu, neno lilifanyika likawa mwili ili likuje liishi pamoja nanyi, muonekane kama mtatii neno. Lakini after all, hata Yesu kujitolea atoke to his own glory akuje kwa hii mwili, bado mtaki kusikia maneno yake. Mnataka tu kujiekea maneno yenu. Ole wenu, muda yenu ya kuisha imefika na haiendi mbali, haiendi mbali. We are already in rapture. Na ni watu wanatakikana wajulishwe hii habari. Wakijulishwa hii habari, then the everlasting kingdom ipandwe hii duniani. Juu Yesu alisema it will be business as usual. Venye tu Noah alikuwa anajenga safina ama the ark, akijenga hiyo ark watu walikuwa wanamchekelea tu. Yeah, sai we are trying to jenga ama tunajaribu kujenga hiyo ark ya kurudisha ukweli ili watu waingie kwa ukweli, watoke kwa uongo. Lakini saa hii kuna watu wataanza kufikiria hawa watu wamechizi. Mnaweza fikiria hata Noah alikuwa amechizi akitengeneza ark, na alikuwa anawaambia ukweli, hapa ndo kuna manufaa, mkisaidia kujenga hii muingie ndani, hapo ndo kuna, yani there is that promise of life. Lakini walikataa, waliona huyu ni ujinga anafanya. Juu saa hii mmekorogwa na wakora, hamwezi sikia habari, lakini wakati itafika na haitakuwa mzuri. Saa hii ndo unafaa uamue ukue moto ama ukue baridi. Hauna option nyingine. Si ati utakuwa katikati, ati mimi naenda kanisa Sunday na natimiza sheria. Ni sheria gani unatimiza na ume break sheria ya kwanza? Yeah, sorry. Sheria namba 4. Yeah, remember the Sabbath day and keep it holy. Hiyo umevunja. Na wewe uko kwa Sabato, unaweza sema unatumikia Mungu aje na Sabato unaifanya na masaa yenye unajitakia. Uko kwa Sabato na bado uko na kakijana kajatairi. Hebu tuone Moses venye alikuwa anataka kuendanisha na Mwenyezi Mungu, venye alifanyiwa. Ni kitabu ya Kutoka 4. Tuache mzaha. Tuache mzaha, turudie Mwenyezi Mungu na tufuate sheria zake. Wacha sheria ziturekebishe makosa yetu, lakini si sisi tuanze kurekebisha sheria. Hiyo nayo haiwezekani. Kutoka 4 tutaanzia mstari wa 24. On the way to Egypt, a place where Moses and his family had stopped for the night, the Lord confronted. Hakukuja ati na amani, Mungu alimconfront. Hebu tuone nini ilikuwa inaendelea. Confronted him and was about to kill him. But Moses' wife Zipporah took a flint knife and circumcised her son. She touched his feet with the foreskin and said, "Now you are a bridegroom of blood to me." Inaweka kwa mabano, inaelezea nini ilikuwa inamaanisha.
When she said a bridegroom of blood, she was referring to the circumcision. After that, the Lord left him alone. So Mwenyezi Mungu apelekani na vipi, wacha niziite vipi, ama mtu hajatairi. Na sasa wewe, Moses alikuwa anataka kuuawa juu alikuwa hajatairisha ka kijana kake. Wewe uko na vipi kwa kanisa na unahubiria vipi, hata vipi vikubwa, watu wajatairi wakubwa, na unawaambia mnaenda mbinguni. Ni mbinguni gani? Labda ni mbinguni yenye mmejitengenezea. Na wacha niwaambie juu mnachezanga na Moses na Yesu anamshuhudia hapa. Tukisoma kitabu ya Yohana 5, mstari wa 45, Yesu anasema, yet it is not I who will accuse you before the Father. Sorry, yet it is not I who will accuse you before the Father. Moses will accuse you. Yes, Moses in whom you put your trust, you put your hopes. If you really believe Moses, you would believe me, because he wrote about me. But since you don't believe what he wrote, how will you believe what I say? So, hakuna venye unaweza ingia kwa Yesu kama hujui Musa, na kujua Musa ni kujua sheria zenye aliambiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Musa ndo aliandika Torah, na Torah tunajua ama the law books ni kutoka Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy na Numbers. Kama unaenda contrary na hiyo, wewe jua utapatana na Musa huko. Yeye alikuwa anataka kuuawa juu ya kukosa kutairisha, si yeye kukosa kutairi, kukosa kutairisha kijana yake. Alikuwa anataka kuuawa. We ni nani hapo? Sema sheria iliisha. So kuna watu sasa wanaweza jiuliza, sasa juu sisi yes tumekubali hatujatairi, na sasa tunaweza fanya aje ili tuingie pamoja na watu ambao wanaitwa watu wa Mungu? Unajua kuna watu ambao Mwenyezi Mungu aliumba na kuna sasa watu wake wenye amejitengea as his own possession, inaitwa urithi wake. So kuna yani utaratibu ya kuingia kwa sheria za Mwenyezi Mungu, ama kuingia ili uweze kufuata Mwenyezi Mungu kwa njia ambayo inafaa. Tutasoma kitabu ya Kutoka ni 12, tusome mstari wa 48 na 8. Inasema, sasa ni hao watu wajatairi huwa walikuwa wanawelkamiwa aje ndo muendanishe na Mwenyezi Mungu. If there was a foreigner living among you who want to celebrate the Lord Passover, na Passover ilikuwa ya kwanza wakati waliingia, hiyo walikuwa celebrate ikiwa ya kwanza wakati waliingia the foreign land, na ndo inafanyikanga mwezi wa kwanza, the Passover feast. If there was a foreign living among you who want to celebrate the Lord Passover, let their males to be circumcised. Only then they may celebrate the Passover with you like any native born Israelite. Wakitairi na watairisha watoto wao, watacelebrate kama mzaliwa wa Israeli. Yaani hakutakuwa na ubaguzi wowote, watacelebrate kama venye watu wenye wametairi wana celebrate. Sijui kama tunaelewana. This instruction applied to everyone, whether a native born Israel or a foreign living among you. Hata wana Israeli, si ati kusema ati juu sisi tumetoka kwa damu ya Abraham ati tunaweza kosa kutahiri. Hiyo ina apply kwa kila mtu. Uzaliwe kwa Abrahamu, ukose kuzaliwa kwa Abrahamu, lazima utahiri. Na unataka kukula meza ya Pasaka ama kukula Pasaka ama Passover feast. Saa hii Passover feast inakuliwa na vipi?
Ama watu wajatairi, na mnasema mnaenda kwa Mungu. Mungu mgani huyo? Yeah, unajua mko na mzaha. Watu wako na mzaha tu, waamke. So inaendelea inasema aje? So all people of Israel follow all the Lord's command. So all people of Israel followed all the Lord command to Moses and Aaron. On that very day, the Lord brought people of Israel out of the land of Egypt. I think kuna kitu kwa nataka tuone. So Passover si kitu ya kuchezewa hivyo. Na saa hii unapata inakuliwa tu na vijana tu, as long as unasema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo injili ya wakora yenye iliingizwa. Pasaka kama hujatairi, jua hii leo unakula hiyo Pasaka, wewe ni kama unachukiza mwenye, si ni kama unachukiza wewe mbele ya Mwenyezi Mungu ni machukizo, kwa sababu hufuati sheria yake na amepeana utaratibu. Sasa wewe unataka kukuja kukula Pasaka na hujatairi, unataka kuruka ukuje ukule Pasaka na hujatairi. Hata utajua aje Pasaka? Na hata watu wafuati Pasaka venye inafaa. Wengine wanajifanyia Sunday each and every time, each and every time. Na Pasaka ina utaratibu wake, ni mwezi wa kwanza kulingana na Biblia. Yani the Lord's Supper, the Lord's Supper. Watu wamejifanyia tu venye wanataka. Sasa wewe kama unakula Pasaka venye unataka, ama umekula Pasaka after Sunday to Sunday, Sunday to Sunday like that, wewe jua unavunja sheria zake Mwenyezi Mungu, na wewe na Mwenyezi Mungu ni kama maji na mafuta, hamuyuko pamoja. Wewe unatumikia baba yako shetani. Na kama wewe unakula Pasaka na hujatairi, wewe unatumikia baba yako shetani, juu huyo ndo umeamua kumfuata. Na judgment day ikifika, usiseme hukuambiwa. Hii habari lazima ifikie kila mtu, juu Mungu ni God is just, na akikuja kuhukumu atakuhukumu kwa ukweli, na ukweli unaweza utafuta kwa maandiko, lakini si maandiko yote iko kwa Biblia. Unaweza egemea, kwa sababu kuna ile maandiko Mwenyezi Mungu aliongea. Kwanza hii ya Torah, Mungu ndo aliongea na Musa direct to direct. Hiyo ni trick. Na ukuje usikize Yesu venye anasema na manabii wenye walikuwa kabla ya Yesu, hakuna utofauti wako nayo. Lakini sasa sarakasi ziliingia wakati Yesu alitoka hapo, alitoka hii dunia. Na before tuingie kwa huyu mkora anaitwa Paul, wacha niwasomee andiko lingine. Sasa kama wewe unavunja sheria na unaomba, Hiyo maombi unajibiwa ama ni sarakasi tu unakuanga ukifanya mbele zake Mwenyezi Mungu? Ni Methali 28 mstari wa 9. Na tumeona kutahiri ni sheria na iliwekwa as an everlasting covenant, na tumeambiwa venye unafaa ufanye hata kama umekuwa kwa tribe hawatairi, venye unafaa kufanya ili uingiane nao. Na ukijua ukweli wenye unaambiwa, ukweli wenye uko saizi, ukizaa kijana ambayo ni kakijana ukatairishe na siku 8 ndo ukue in that program ya Mwenyezi Mungu. Juu dunia saa hii imepotea. Watu wanatairi juu ya traditional, juu ya culture, lakini watairi juu ya Mwenyezi Mungu. Isipokuwa sasa tunaweza sema Israel na Waarabu na Waislamu wanafanya hivyo according to 8 days. I think hao wanafuata. Lakini sasa hao wanajiita Wakristo. Ya? Juu mliambiwa mweko huru, Mnaweza fanya kenye mnataka. Sikiza mwenye afuati sheria zake Mwenyezi Mungu na anaenda kuomba. Hapa sasa ndo kinanukanga. Methali 28 mstari ni wa 9. God detests the prayers of a person who ignores the rules. Na hizi sheria ndo mnaimba manyimbo mkisema ziliisha, juu ati mliwekwa huru. Yesu hakuvunja sheria. Ukisoma Luke 16:16 utapata, Matthew 5:17 to 19 utapata Yesu hakuvunja sheria. Yenye iliisha ni yenye ilikuwa imetabiriwa kumhusu, ati hakuna mfupa yake itavunjwa. Hiyo ilikuwa imetabiriwa na Isaya. Yani Yesu atazaliwa na hatajulikana venye, yani atazaliwa kwa familia ambayo inajulikana, hiyo ilitimika. Unaona? Na habari yenye hata kufungua venye aliingia kwa kanisa akafungua mahali ilikuwa imeandikwa in the book of Isaiah na akasomea, na hata kuwa rejected ilikuwa imeandikwa, na kuzaliwa Bethlehem ilikuwa imeandikwa. So hiyo ndo iliisha, lakini sheria haikuisha. As long as unaona mbingu na unaona mbingu na unaona dunia, jua sheria haiwezi isha until itimize lengo yake. Oh. Sasa wewe Methali nakuambia, Methali 28 ama 28 mstari wa 9, kama wewe unavunja sheria, maombi yako, maombi yenye unaombanga ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. So jua nani unaombeanga, jua maombi yako inapelekanga wapi, ama unaombanga baba yako shetani, huyo ndo anakujibu, huwa anakujibu. So ujinga iliingilia hapa, na sasa Paulo na ukora wake, na kama uko hapo na umetairi, sikiza Paulo venye anakuambia, na unafunzanga mafunzo ya Paulo. Kama hujatairi na unafunza mafunzo ya Paulo haina shida. Lakini kama umetairi na unafunza mafunzo ya Paulo, sikiza hii. Galatians 5, Wagalatia 5. Kitabu ni cha Wagalatia 5. Tutaanza 1 tufikishe hadi 5 tusikie ujinga yenye ameleta huyu. So inaanza, so Christ has truly set us free. Na hapo ndo kuna wimbo inaimbo sijui ateithĩtie Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko na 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 Atĩ ũkĩwamba mũtĩ watho ũrĩa wathitangaga ũkĩwamba mũtĩ igũrũ ndetũrĩre ndĩkenere hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Sasa hiyo wimbo ilitolewa hapo ya sijui ni Phyllis Mbuthia, na anaimba hiyo wimbo akisema ati law ama sheria yenye ilikuwa ina muaccuse iliwekwa kwa msalaba, sasa ako free. Tumia akili sana, kwa sababu hakuna sheria ilisulubiwa. Yesu ndo alisulubiwa akiwa na hii mwili, na alisulubiwa as a sacrifice kuondoa dhambi zetu. Ndio maana wakati alikuwa anaponya na aliponya mwenye, yani alikuwa anaokoa watu, kama ule mama alikuwa amewekelewa amecommit adultery, aliambiwa enda na usifanye dhambi tena. Sasa hii mnataka kusulubisha Yesu kila mara, kwa sababu the moment unaendelea kufanya dhambi na unajua unafanya hiyo dhambi, ni kama kusulubisha Yesu kila mara, kila mara. So Christ has truly set us free. Now make sure that you stay free. Don't get tied up again in slavery to the law. What?
Sasa huyu mkola anaita law ni slavery. Hey. Listen, I Paulo. Sasa hiyo ni maneno yake, na hiyo maneno ndo inasikizwa, hiyo maneno ndo imetungiwa nyimbo ya kukejeli Mwenyezi Mungu, mkifikiria mambo zenu tu. Mnakejeli Mwenyezi Mungu mkitaka kufanya mambo zenu mnataka. Endeleeni tu, ni kwa muda tu. Hii utawala wa giza iondoke, ili utawala wa Mwenyezi Mungu usimame. Na utawala wa Mwenyezi Mungu ni kufuata sheria na injili ya kweli, na mashida zenye watu wanapitia ziishe milele na milele. Watu wakuwe wanafuata Mwenyezi Mungu kwa ukweli, si kwa mdomo. Juu makanisa, misikiti mnamfuata kwa mdomo, lakini ukweli ikiambiwa hapo mnasema hapana. Mnaanza sasa kurekebisha sheria badala muache sheria ziwarekebishe. Verse 2 inasema, listen, I Paul tell you this, if you are counting on circumcision to make you right with God, then Christ will be of no benefit to you. I will say it again. Anarudia, huyu ni mjinga. If you are trying to find favor with God by being circumcised, you must obey every regulation in the whole law of Moses. Okay. Kuna shida gani kwa kuobey commandment? Kwani Mwenyezi Mungu hakuwa anajua venye alikuwa anafanya akileta hizo sheria? Sheria ziko hapo zitusaidie na ziko hapo zifuatwe, kwa sababu sheria ya usifanye usherati, na mkipatikana mkifanya usherati ama mkicommit adultery, mimi na mwenye ningefanya na yeye tunafaa tuuawe. Hapo ni kuniokoa, inaniokoa ama inaniweka into slavery? Slavery ni wakati nimepatikana nimeuawa, hiyo si ndio slavery? Kwani watu mnataka nini? Sheria imeniambia nisiibe. Nikienda nikichukua kitu ya wenyewe, nikiiba kitu ya wenyewe, sheria inasema ninafaa niuawe. Nisipoiba hiyo kitu, hiyo sheria inanisaidia. Sasa hiyo ni slavery gani? Ni slavery gani iko hapo? Lakini saa hizi mnataka mjifanyie mambo zenyu mkisemanga sheria. Sheria iliisha kwa msalaba. Na ni Paulo anasema, that's why Yesu alisema, mimi nimekuja kwa jina la baba yangu. Na kusema kwa jina la baba yangu, amekuja na authority ya Mwenyezi Mungu. Si ati ni jina Mungu amekuja nalo. Amekuja kwa authority ya Mwenyezi Mungu. Na alipeana maneno na watu wasikizi, lakini akasema, lakini atakuja mwingine ambaye atasema maneno yake na mtamfuata. Huyu mjinga anaitwa Paul alikuja na sasa ana testify, I Paul, I tell you. Na huyo Paul ndo anafuatwa. Watu wa kwenda kanisa Sunday, ukisoma andiko liko kwa Paul. Watu wa kukula nguruwe liko kwa Paul. Watu wa kukula bata liko kwa Paul. Kila dhambi ni Paul. Ati mbona unakula nguruwe? Anakimbia vitabu Letters of Paul. Anasema as long as uombe unaweza kula. Mbona hamkuli watu na penye mko na njaa? Simuanze kukatakata watu. Mnakulana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Mnakata mtu as long as umeombea hiyo nyama kulingana na maandiko ya Paulo iko sawa. Watu wenye wanakula mitura, mitura iko na damu, Mwenyezi Mungu amekataza. In book of Leviticus. Paulo anakuambia as long as umeombea kila kitu iko sawa, swaga kila kitu. Na unasema wewe ni wa ufalme wa milele. Wapi? Hiyo utaionea kwa view sasa. Lazima sheria watu watii sheria. Na mnasemanga Yesu aliweka huru aje watu. Na Yesu alikuja kukaza. Kama mimi ni sheria ya Moses ilikuwa inasema yenye Mwenyezi Mungu alipeana juu, hiyo ilikuwa direct na hiyo ilikuwa simple. Ati umeshikwa lazima kuwe na witness watatu, na umeshikwa ukifanya ngono ama usherati, kukuwe na witness na upatikane ukifanya hiyo kitendo.
Sasa Yesu anakuambia hata kufikiria kufanya hiyo kitendo usifanye. Ni gani sheria ngumu? Hii ya physical unaweza jizuia ukifikiria venye naweza lala na mke wa mtu. Lakini mnasema sheria iliisha na hii ya Musa, na ndio simple. Mnakuja kusema ya Yesu, na Yesu ya Yesu ndo ametia mkazo. Kwa sababu before ama kabla uende kulala na mke wa mtu, Yesu ashakuambia kwa mawazo bana. Lakini saa hii mnalala na wake za watu na mnasema ati mnafuata injili. Injili gani? Mnafuata injili ya shetani. Na huyo shetani mwenye alitumia Paulo kuja kuwakoroga. Hiyo si injili ya Mungu. Si injili yenye mwana wa Mungu alipeana hii dunia. Hiyo ni ya ushetani. So kama wewe uko hapo na unahubiri maandiko ya Paulo na umetairi kwako Yesu wa Paulo, acha nimuite Yesu wa Paulo, hana faida kwako. In other words ni kusema wewe huwezi enda mbinguni ama huwezi rithi ufalme wa mbinguni kama hujatahiri kulingana na Paulo. Hiyo nasema kulingana sasa na Paulo. Juu sasa ametestify ni yeye anaongea. Anaendelea anasema aje? For if you are trying to make yourself right with God by keeping the law, tusikie hapo. You have been cut off from Christ. You have fallen away from God grace. Tuache ujinga. Neema ya Mwenyezi Mungu tuone inafanyikanga aje? Kwa sababu Paulo anasema ati kama unataka kujifanya ati wewe ni sawa sawa, unataka kujifanya ama kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kufuata sheria, ati wewe una faida kwa Kristo. Na kama una faida kwa Kristo, umepoteza neema yake Mwenyezi Mungu. Tuulize Mungu, huyu mkola juu anakushuhudia mambo ya neema, neema yako inakuja aje? Tuangalie kitabu ya Kutoka 20 mstari wa 6. Tuache ujinga. Juu hii mafunzo ya Paulo unasikianga kuisoma, unasikia ni kama hakuwa na vuta bangi ambayo haijatolewa mbegu sijui. Sikia neema ya Mwenyezi Mungu inakujanga aje? Sasa hiyo ya Paulo ya kutofuata sheria, sijui hiyo ni gani? Mimi sijui. Hata sitaweza kujua hiyo. Kutoka ni 20 mstari wa 6. But I lavish unfailing love for 1,000 generations on those who love me and obey my commands. So kama wewe ufuati Mwenyezi Mungu na upendi Mwenyezi Mungu, kupenda Mwenyezi Mungu ni kufuata sheria zake, na ufuati hizo sheria, wewe neema hakuna. Wewe jua neema yako ni ya kishetani, yenye unahubiriwa na Paulo hapo. Neema yako ni ya kishetani. Hapo hakuna venye Mungu anaweza kuwa na neema kwako ama na ati I think grace ni neema. Hakuna venye anaweza kuwa na neema kwake na unavunja sheria zake zenye yeye alijiteremshia hapo Sinai. Na aliteremsha hiyo sheria zake zikiwa Yesu juu. Yesu ni word of God. Na hutaki kuendanisha na hata maandiko ya Yesu, na unasema unaenda utarithi ufalme wa milele. Labda ujitengenezee wako hapo kando, utarithi hiyo yako, lakini si yenye iko kwa maandiko. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Ni vita gani inaweza kuwa hapo ati mtu hajatahiri anaingia? Mpatane na Moses, mtaambiana nini? Kama si vita, kama si kukuua atakuua, mtaambiana nini huko? Tupo tuache mchezo, tujisomee Biblia na utusome kwa utaratibu. Biblia ni yako, chukua, jisomee kwa utaratibu. Na ukisikiza hii video ukuwe na Biblia hapo, uconfirm chenye nasema. Si mimi nasema, chenye na kusomea kutoka kwa andiko. Mi sisomi kama huyo mjinga anaitwa Paulo, alikuwa anajisemea mambo yake. Na hebu tusikie kitabu ya John, ni John. Yeah. Letters of John. Letters of John. First letters of John, chapter 3 Verse 4 inasema, everyone who sins is breaking God's law. Na huyu mkora anakuambia ati wakati unajifanya mzuri kwa kufuata sheria, ati kwa Yesu, juu hata yeye hakuwa anajua Christ ni nani na Yesu mwana wa Mungu ni nani. Kwa Yesu hauna faida. Na hii kitabu ina confirm everyone who sin is breaking God's law. For all sin is contrary to the law of God. Kama wewe unafanya dhambi, na tumejaza madhambi, dhambi ni mingi, hatufuati sabato venye inafaa, tunaenda kanisa Sunday, tuko na vipii kwa nyumba, hizo ni sheria. Tunakula nguruwe, mnakula damu, mnakula all type of nonsense, mkisema as long as umeiombea iko sawa. And you know that Jesus came to take away our sins. Hakukuja kutake away the laws. Tusikizane. There is no sin in him. Hakuna dhambi ilipatikana kwa Yesu mwana wa Mungu. Anyone who continue to live in him, mwenye anataka ama anaendelea kuishi na yeye, will not sin. Hawezi fanya dhambi. So nyinyi mnafanya dhambi, si mnaishi na shetani na Yesu wa Kiroma, huyo Yesu mkora mwenye mnahubiriwa na mnasema amen. Bwana Yesu asifiwe, amen. Na Yesu amekataa. Sifa ni za Mwenyezi Mungu. Yesu amekataa. Kitabu ya Yohana 5 mstari wa 41. Andiko linaendelea, but anyone who keep on sinning does not know him or understand whom he is. That's why hii habari inaambiano ili mjue Yesu wa kweli, kwa sababu ukiwa na Yesu wa kweli utakuwa unachukia dhambi. Lakini juu uko na Yesu mkora na hutaki kusikiza Yesu wa kweli mwana wa Mungu, unataka uendelee kufanya dhambi. Wewe uko hapo pastor, unajiita pastor lakini pastor mkora, unapokea sadaka ya malaya, unapokea sadaka ya wezi, na unawaambia wanaenda wanarithi ufalme wa milele. Ugani hiyo? Ama umejitengenezea yako? Hebu watu tufikirie na tuamke. Ruto hawezi kusaidia, Raila hawezi kusaidia, hata demonstrate aje. Hakuna viongozi wanaweza saidia mtu hapo. Binadamu hawezi kusaidia. Wacha our trust to be, yani, wacha our trust to be in God only and his word. Na tukiweka our trust in God na tumwachilie mambo zote, na kumwachilia na kuweka our trust in God ni kwanza tufuate sheria zake, si kuambia Mungu ati ukinibariki nitaanza kukufuata. Hapana, fuata Mungu sai, anza kutimiza sheria zake Mwenyezi Mungu, kukubariki itakuja tu natural. Juu Yesu ndo neno la Mwenyezi Mungu, na hilo neno limepatiwa mandate ya kubariki ukifuata sheria na ya kukutusi ukivunja sheria. Na juu saa hii tumevunja sheria, that way hii mashida yote inatupata. Ebu saa hii tuanze kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Na kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni tuanze kutimiza sheria zake Mwenyezi Mungu. Uone baraka zenye zimeambiano ama zenye ziko kwa kitabu zitaanza kutukujia. Na hatutaishi kuhuzunika. Tutaishi kufurahia kila wakati. Juu hata hii kukufa ilikuja juu ya kuvunja sheria. Adam na Eve hawakuwa wameambiwa mbeleni watakufa, lakini wakati walivunja sheria wakakula tunda, hapo ndo death ilianza na ikaendelea hivyo. Watu hapo kitambo walikuwa wanaishi 900 years nini, lakini penye mnaendelea tu kuvunja ama penye watu wanaendelea tu kuvunja, saa hii ukifikisha miaka 70 unasema hey, huyo mtu alikuwa amezeeka. Na ukisoma kitabu ya Ezekieli 18 32, Mungu afurahishi kwanza ya kwa vifo za watu wachanga. So tufikirie sana, turudi kwa sheria zake Mwenyezi Mungu, na hii matatizo yote itaisha. Na tutakuwa na tutarithi ufalme wa milele up to the end. Lakini mkikosa kufuata sheria, nyinyi na Jehanamu ni bumper to bumper. Si mimi nasema, ni maandiko na iko clear. Uwezi kataa kufuata chenye Mungu anasema, ufuate venye mkola anasema, ufikirie ati kuna neema kwako. Hapana, Mungu hakuangi na neema kwa watu ambao hawamfuati, hawataki kumsikiza. Hizo ni neema za kishetani. So kama uko hapo na unaimba hiyo wimbo ati niwekwe huru, endelea kuimba hiyo wimbo ukikejeli Mwenyezi Mungu. Utaimba tu kwa muda, lakini wakati itakuja ukosekane. Psalms 37:36, na anarudianga hii neno. Mwenye afuati sheria anaenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Siku itakuja utakosekana. Na utakosekana ukienda mbinguni yenye mnaambiwa. Utakosekana ukienda jehanamu. Na saa hii ndio watu wanataka wahubiriwe hii neno. Sasa wewe ujue utasimama wapi? Ukuwe moto ama ukuwe baridi. Haina njia nyingine. Lakini si ukuwe warm, hapana. Hii habari inaambiano ukuwe moto ama ukuwe baridi, si katikati. Mungu awabariki mkikubali kufuata sheria. Shalom, shalom. Shalom, shalom.